Lakini kuna uwezekano wa uchawi kuwepo makanisani. Napenda ufahamu hilo kwamba wachawi sio mpaka ashike tunguli, sio mpaka aonekane amevaa nguo fulani ili umuone kwamba huyu sasa ni mchawi. Uchawi unaweza kufanya kazi maeneo yoyote. Na shetani amekuwa mjanja sana sasa hivi, baada ya kugundua kwamba watu wanafikiria wachawi wako mahali fulani, ameamua awatume watu makanisani kabisa. Na wakati mwingine mtu yule anapokuja kanisani, mwingine hajijui, ana pepo tu ndani, hajitambui kwamba anatumiwa na adui. Lakini mwingine anakuja kabisa kanisani, anaambiwa wewe ingia, jiunge na kwaya, jiunge na huduma mbalimbali, lakini hata siku moja usije ukapita pale mbele kuombewa, usije ukapita katika madhabahu kuombewa. Ndicho anachopewa masharti, lakini ingia kwenye huduma zingine ili kule awaangushe watu, kule awadhoofishe watu. Kwa lazima tujifunze hili vizuri. Kuna maandiko anataka nikuonyeshe yanayoonyesha uwezekano wa uchawi kuwepo hata patakatifu. Zaburi 74 mstari wa 3 anasema, upainulie miguu yako palipoharibika milele. Adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu. Adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu. Kwa hiyo inawezekana kabisa adui shetani akafanya ubaya katika madhabahu za watu wa Mungu kama hawatasimama katika kusudi la Mungu. Sio kwamba anaogopa, anakuja pale ili aharibu. Na ndio maana pale Edeni alileta uharibifu ambao umegharimu dunia kwa muda mrefu kwa sababu ya uharibifu unaoingia mpaka patakatifu. Kwa hiyo ni muhimu ulielewa hilo, kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba nikiwa kwenye maombi ya kufunga huenda shetani ataniogopa. Mara nyingi unapokuwa kwenye maombi ya kufunga ndio unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ukishaingia kwenye ulimwengu wa roho ndio unakutana na shetani ana kwa ana. Unachotakiwa tu wewe utumie mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka Yesu alipokuwa kule nyikani siku 40 alikuwa amefunga, lakini shetani alikuwa anaongea naye. Kwa sababu unapofunga unaingia katika ulimwengu wa roho. Ndipo unaingia kwenye ulimwengu wa malaika. Na pale unaanza kukutana na malaika wa Mungu, unakutana na mapepo. Ila una mamlaka kubwa zaidi ya kufanya kazi kwa sababu hupo kwenye ulimwengu wa mwili, umeingia ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anaweza akafanya kila ubaya katika patakatifu. Yeremia 5:26 naye pia anazungumza. Anasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Katika watu wangu. Hebu sema katika watu wangu. Kwa Biblia inasema katika watu wangu. Maana yake ni kwamba kuna watu wakati mwingine wako makanisani kabisa wanaabudu, lakini wale watu wako kwa mission maalum. Wako pale kwa ajili ya kudhoofisha kazi ya Mungu, wako pale kwa ajili ya kudhoofisha watumishi wa Mungu, wako pale kwa kufanya kazi zao maalum. Na ndio maana anasema maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Kwa watu wamenaswa katika huduma nyingi, wakifikiri kwamba uchawi uko mbali sana. Shetani ana staili nyingi sana za kutekeleza uchawi. Kuna mahali atatumia watu kwa namna hii, kuna mahali atawatumia watu wajifanye kama watu wa Mungu, kumbe sio watu wa Mungu, ili mradi ahakikishe kwamba anaharibu kazi iliyotendwa na Mungu. Amen. Hebu nikupe mfano wa mchawi aliyekuwa kanisani. Mchawi aliyekuwa kanisani tena katika Agano Jipya, ili uweze kuelewa. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9, wa 13, alafu tutakwenda mstari wa 18 hadi 24. Tutaangalia huyu Simon mchawi ambaye alikutana na Yesu, na utaona kwamba unapokuwa hujaruhusu kufunguliwa vizuri, una uwezekano wa kufanya vituko ndani ya kanisa la Mungu. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Na yeye Simon mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Kabla sijaendelea, nataka uone kitu kama hiki ambacho kwanza kinaonyesha ushuhuda mkubwa sana kwamba huyu mtu alikuwa mchawi katika mji ule na alikuwa anaogopwa, anashangaza watu kwa mambo mazito anayoyafanya ya kichawi. Mtumishi wa Mungu Filipo alipohubiri kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu, yule mtu alishangaa sana na akamwamini Yesu. Sasa ngoja uone kilichotokea kwake ili ugundue kwamba ingawaje alimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alikuwa hajaruhusu kufunguliwa, alikuwa hajaruhusu kuwekwa wazi, alikuwa hajaweka wazi maisha yake. Na ndio maana ni jambo baya sana mtu wa Mungu unapookolewa, unapomwamini Yesu, alafu kuna mambo bado umeficha uliopitia katika maisha yako, kwa sababu yale mambo ukiyaficha yataendelea kukutesa na kukutumikisha, na unaweza ukajikuta umefanya kitu cha ajabu sana mbele ya kanisa la Mungu. Hebu tuangalie mistari mingine uone. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana, ili kama yamkini, kama ikiwezekana, usamehewe fikra hii ya moyo wako, kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya niliyosema hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kujifunza kuhusu huyu Simon. Kwanza, pamoja na kwamba alionekana ndani ya kanisa kama mtu ambaye alikuwa mchawi ameamua kumwamini Yesu, ndani yake kulikuwa bado kuna agenda inayoendelea. Na Biblia inasema alitaka uwezo wa kufanya aonekane wa maana. Kwa alipoona watumishi wa Mungu anatumiwa, akasema hebu niwape pesa mnipe uwezo huo. Maanake uchawi ulikuwa bado uko ndani yake. Yaani yale yale mawazo ya kichawi yalikuwa bado yako ndani yake. Na unaona watumishi wa Mungu walichokifanya, walikuwa kinyume na yeye kabisa. Wala hawakumtia moyo, maana waligundua kuna roho ya kichawi inatenda kazi ndani yake. Alitaka kupata uwezo kwa kununua fedha badala ya kufanya maombi, badala ya kumtafuta Mungu. Leo hii tuna watumishi wangapi ambao wanaenda Ghana, wanaenda Nigeria kwa ajili ya kutafuta nguvu? Kuna mtu mmoja niliwahi kumuona hata kwenye mtandao ambaye ni mchawi ambaye amewasaidia wengi viongozi wa dini kule Ghana kupata nguvu ambayo itasababisha iwe kiini macho, kwamba akifanya mambo fulani yaonekane kwa macho yanayotokea ndani ya maombi, ambayo yanawafanya watu wapofushwe macho na kuona kwamba huyu sasa ni mtumishi wa Mungu. Kwa huyu alitaka anunue. Mpaka leo tuna watu wanatumia pesa kutaka kupata karama za Mungu na kutaka kutumika katika kazi ya Mungu. Biblia inasema alikuwa mchawi. Kwa hiyo mchawi aliyeokoka. Mchawi aliyeokoka na anaendelea na uchawi wake taratibu humo ndani pasipo watu kufahamu. Tunahitaji sasa kufunguliwa macho vizuri na kuwatambua watu hawa. Tuwe na macho ya kiroho. Amen. Hakuwa mnyofu, akaambiwa moyo wako sio mnyofu. Mtumishi wa Mungu alipomuona tu na aliyoyasema akamwambia moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu. Anasema alikuwa una uchungu na kifungo cha uovu. Kwa hiyo Mungu akamuona, watumishi wa Mungu akamuona pia kwamba ana uchungu. Unajua, unaporuhusu kuwa na uchungu katika maisha yako, unakuja kanisani na kutoka, una uchungu. Kuna kitu kitakuja kulipuka mbele. Lazima ushughulikie masuala yoyote ya uchungu, kutokusamehe yasikutawale, kwa sababu yale ndiyo shetani atayatumia kama mlango wa kukuvamia. Katika watu wengi sana ambao tumewaombea, ambao imekuwa kazi sana kufunguliwa, ni watu wenye uchungu na watu ambao wamekataa kumsamehe mtu fulani. Hawa watu wamekuwa wakiteseka sana. Kwa lazima katika maisha yako uweze kulitambua hilo. Ingawa alihitaji maombi, hatukuona mtumishi wa Mungu akimuombea. Akasema basi naomba mniombee, lakini wala watumishi wa Mungu hakuna mahali palipoandikwa kwamba wakamuombea Simon. Maana yake ni kwamba waligundua kabisa kwamba yuko pale, hajawa tayari kubadilika, hajawa tayari kufunguliwa katika maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe. Lakini hebu tuangalie maandiko mbalimbali. Unajua nia yangu ni nini? Nataka kukutoa katika ule mtazamo wa kufikiri kwamba watu wanaoweza kufanya kazi hizi za shetani wako nje, wako mbali. Kwa sababu nimeona uharibifu mkubwa sana kwenye kanisa la Mungu leo, kwa sababu tumeaminiana tu. Tumeaminiana tu kwa akili zetu kwamba sisi tuko hivi. Nataka hili jambo tuwasaidie watu wa Mungu sana.